Iqra FM, hello.
Halo Samira, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Abu Muhammad, karibu sana.
Shukran sana binti, hali yako vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, nashukuru sana, nashukuru yeye subhanahu wa taala aliyonifikisha leo kuwasiliana na idhaa Iqra kusikia binti wetu Samira na mashekh wetu kina Shekh Yusuf.
Mashallah.
Mungu awabariki. Salamu kwenu mashekh, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi
Waalaikum salam.
Baada ya salamu, kwanza kabla swali na swali moja, lakini kabla hapo nataka kumwambia mashekh, Mungu awabariki nyinyi kwa ile juhudi unatoa, kwa ile bidii unatoa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juzi kuna neno walisema hapo hawa mashehe, kuna neno ya muhimu sana linigusa sana kusema hapo. Watu sisi hatutangazi dini ajabu, na wenye kutangaza hatumsaidii, sijui tutaelekea wapi. Waliosema hivyo walisema kweli. Waislamu leo wanafaa kutangaza dini yao, kusaidia wale wanatangaza dini. Angalia Samira, nilikuwa sehemu ya Isiolo, Turkana, kuna jamaa alitumia kutoka Italians, maka kadhaa alikuwa ndani yao, lakini kuna watu walikuwa wanaendea kueleza mambo ya dini. Alhamdulillah, juzi yeye pamoja na familia yake wote aliingia katika Uislamu na saa hii wanalingania dini ya Islamu. Anamwambia Waturkana, tuliotangaza kimbele ni uongo, dini ya kweli ndio hii, fateni. Kwa hivyo naomba umma wanaosikia, wenye ana mali, wenye ana uwezo, jamani, tusimame na washehe kama hao.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu abariki na nyinyi mashehe, fanyeni ikhlas biidhnillah. Mwenyezi Mungu atanusuru ninyi biidhnillah, sisi wote. Swala yangu ni moja tu, hiyo swala nasema hivi, nauliza hivi, Sheikh Yusuf na wenzako, Ibilisi alipokataa kumsujudia baba yetu Adam akaitwa Iblisi. Sijida ya sala, si sijida manake kumabudu huyu Adam, lakini heshima. Ikiwa yeye amekataa kumsujudia Adam sijida moja, akaita Iblisi. Hawa ambao hamsujudi Mwenyezi Mungu hawasali, sijui tutoe jina gani? Shukran, Allah wabariki.
Shukran sana Abu Muhammad, asante. Saa 5 na dakika 11. Iqra FM, hello.
Halo Iqra.
Naam.
Ni Bwana Aaron hapa.
Aaron, karibu sana.
Sawa, kwanza kabisa swali la Sasaka nataka hiyo pesa ni jibu ni Jibril. Sawa, alafu kabla nirudi kwa mada. Na swali langu la kwanza nataka niulize Sheikh, mada kati ya ibada na dini ya haki, mada ya leo ni ipi? Kwa ajili mimi niliambiwa mada ya leo ni dini ya haki, lakini nikisikiza mada naona ni ibada. Unaona? Sasa hapo wamenichanganya kidogo, nifafanulie hapo. Swali
Ulisikiza kutoka mwanzo?
hata nikamuuliza akanieleza, niliwapigia simu, niliwatumia SMS baadaye akaniambia ati mada ya leo ni dini.
Oh.
Lakini leo nashangaa mada imekuwa saizi ni ibada. Sasa unaona hapo kidogo anatuchanganya, kwa anatueleza mapema tujiandae.
Okay, sawa sawa Aaron, asante.
Na swali la mwisho, ingawa inakaribia kurelate na hii ibada, ilikuwa nimejiandaa kwa mada ya ibada ya dini.
Aha.
Nauliza ukisoma Quran 262 mbona inasema Wakristo watakuwa watazawadiwa, mbona sio Waislamu? Quran 262.
Quran 262.
Mbona inasema Wakristo watazawadiwa, mbona si Waislamu?
Okay.
Sawa. Na hiyo swali ya sasa nimejibu Jibril, atume hiyo pesa.
Shukran sana, asante Aaron. Msikilizaji, tunauliza maswali 07274454, 0738648881. Mada ni gani Sheikh Yusuf Wambugu? Turudie tu.
Mada ni dini, nadhani yeye ndiye hajaweza kuelewa. Mada ya dini ni mada pana, Bwana Harun.
Aha.
Mada ya dini imebeba ibada ya manabii. Ibada ya manabii bado ni katika dini ya Uislamu ama ni katika dini ya haki.
Okay.
So mada ya dini ina upana. Pia nguzo tano za Uislamu ziko katika mada ya dini.
Yaani kama vile naam.
Shahada ni dini, iko katika dini. Sala ni dini, saumu ni dini, zaka ni dini na pia haji ni dini. So bado iko katika msingi wa mada ya dini ya haki. So yeye ndiye pengine hajaweza kutupata vizuri.
Tuko ndani ya guzo ya pili ya Uislamu ambaye ni sala.
Naam.
Ili Uislamu mkamilike una nguzo tano.
Naam.
Kwa hiyo tumechukua ya kwanza last week, saa hii tuko nguzo ya pili ambayo ni ya sala.
Naam. Naam.
Next week tutazungumzia kuhusu saumu.
Sawa sawa, yani kwa mashekhe. Iqra FM, hello.
Naitwa Ann.
Ann, karibu sana.
Nauliza hivi Sasaka. Nimemsikia tu anaeleza kunini kutawadha, lakini kabla ni uswali ama kuomba, sijamsikia akiimba. Kwani nyimbo ziko wapi ama ziko?
Okay, atakujibu.
Sawa.
Asante sana Ann. Swali kwa Ishaq Sasaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Oh, naongea na Aaron.
Aaron tena.
Ya kutoka Saudi Arabia.
Okay.
Ya, nilikuwa nauliza mashehe wajaribu kunielewesha pale kwa Musa. Wamesema ati Musa alikuwa anaongea na moto ama alikuwa anaongea na mti. Mimi sielewi pale mti unaungua ama wajaribu tu kunielewesha tu hapo tafadhali.
Okay, hapo kwa Musa.
Ya.
Aya, asante sana. 0727444454. Nichukue maswali mawili hivi alafu nirudishe upande wa pili. FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ushapotea. Rejea tena. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naitwa Hussein.
Hussein, karibu.
Asante sana. Nashukuru pia mimi napongeza kipindi. Na mimi naambia hao mashehe wetu waendelee kuwaelimisha watu, wawatoe kwenye giza.
Shukran sana.
Kutoka no.
Hello. Iqra FM, hello. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi Yunus Abdalla niko Uganda, nawasikiza vizuri kwa Simple Radio.
Asante.
Nashukuru sana kipindi sana.
Shukran.
Jazakallahu khair.
Swali la mwisho. Nani ako na maswali? Iqra FM, hello.
Yeye, mimi ndio Harun.
Oh. Hey, Aaron.
Kwanza
Ehe.
jibu la Sasaka nilisema ni Jibril mara ya kwanza. Alafu nataka swali la kwanza, ingawa niko mbali na Biblia, nauliza kwa nini Waislamu hawashiriki meza ya Bwana kama Yesu?
Uliza.
Unaona? Swali la pili, mbona Waislamu hawamchezi msikitini kama vile Daudi alimchezea Mungu mpaka manguo yake kararuka? Unaona?
Naam.
Ni haki.
Okay. Shukran sana. Nirudishe katika upande wa pili kabla tupokee simu zaidi.
Naam, shukran. Kwanza kwa Harun, mlango wa maswali ya dini ulivyojipanga unaruhusiwa kuuliza, bora maswali yako yawe yanahusiana na mada ya dini ya haki. Hata kama utaenda beyond ibada, lakini ni swali la dini, bado mada ni dini. So usikuwe na shaka yoyote wala uoga wowote, uwe umekaribishwa. Alafu hii jibu yako Jibril ndio ukajibu swali kweli, lakini umetoa wapi hili jawabu? Hilo ndilo swali, kwa sababu katika Biblia hakuna mahala inasema Roho Mtakatifu ni Jibril. Ukileta andiko Roho Mtakatifu ni Jibril ndani ya Biblia, tutakuwa tumekuelewa at least na utapata zawadi yako. Lakini hii jawabu uliyotoa, jawabu ni kweli hasa, lakini umelitoa wapi? Hiyo ndio tunataka tujue ili tuweze kukukabidhi zawadi yako. Alafu pia katika swali lako la kwanza uliuliza katika Qur'ani 2:62 anasema bona inasema Wakristo sio Waislamu. Lakini Bwana Harun, sikiliza, haya iko wazi. Iko wazi na inajieleza. Qur'ani wazungu wanasema a talking book, inajieleza yenyewe. Mimi mwenyewe hata sifanikiwi kuifafanua zaidi, itajifafanua. Alafu hapa Ustadhi Isaac, nitakupa swali hili la Haruni na limeshikana na swali la Ann. Wewe umefundisha mambo ya kutawadha, sijui kuangalia Maka. Nyimbo umeacha wapi? Kwani kule msikitini hamchezi ngoma kule? Haruni pia akauliza muibi mpaka nguo zikatoka. Unajua kule lazima Goma, ibada kule kanisani haiwezi kamilika bila goma, eh? Unaona siku hizi paka kuna ma DJ wa nini wa nyimbo za nini gospel. Unasikia akisema atakubariki.
Come again.
Kuja tena, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Fire. Sasa anauliza, mbona nyinyi Waislamu hii mambo hamuna pale msikitini? Utatueleza. Kwanza soma hiyo aya 2:62.
Qurani 2. Katika walioamini mitume ya zamani huko,
Katika kwanza hii ni koma. Katika walioamini mitume wa zamani huko, hao ni watu kado walioamini mitume wa zamani huko, ehe.
na Mayahudi
Alafu wakaletwa tena wengine na Mayahudi na alafu na Wakristo na Wasabai,
na Wakristo na Wasabai, yoyote miongoni mwao
yoyote miongoni mwa hizi grupu nne, Wayahudi, Wasabai, Wakristo na walioamini mitume wa zamani huko.
atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Kumbe sharti ya kuokoka na kupata uzima Mkristo lazima aamini Mwenyezi Mungu sasa kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ehe,
na akaamini siku ya mwisho na akafanya vitendo vizuri, basi watapata thawabu zao kwa Mola wao, wala haitakuwa hofu juu yao.
ndio kabisa. Ni kama sisi, unaona kama mimi na Isaac hapa Sasaka, sisi tulikuwa ni Wakristo, lakini sasa tukaamini Mwenyezi Mungu kama anavyosema Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
So ukiamini kama anavyosema Mwenyezi Mungu, kama anavyosema Nabii Muhammad, hautakuwa Mkristo tena, utakuwa ni Muislamu na utapata thawabu zako. So wanaotajwa hapa ni kama mimi na Isaka hapa na cameraman Isaac Sasaka. Ndio nasikia pia malipo yetu yako mara mbili kwa kuamini Nabii Isa na kuamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hivyo hata watu wakituona kama watu wachache, Ustadhi Isaac, sisi tuko na malipo mara mbili zaidi ya hao Waislamu ambao wamezaliwa katika Uislamu.
Naam.
Wanaoona kwamba pengine unaingia msikitini kuiba viatu. Unajua kuna wengine wanasema unasilimisha watu waje watuibie viatu huku. Kauli baya shekhe. Tuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ati nyinyi mnasilimisha watu wanakuja kutuibia viatu. Hiyo sio kauli. Wanaoingia katika dini kutoka katika Ukristo, thawabu zao ni mara mbili zaidi ya wale Waislamu wazaliwa. Na ndio Mwenyezi Mungu anawaambia katika sura ya 5 aya 54, anasema nini?
5.
Hizi ni pointi za muhimu sana. 5:54 Qur'ani.
Enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anawaambia Waislamu ambao wamezaliwa katika Uislamu, enyi mlioamini,
atakaiacha miongoni mwenyu dini yake,
yeyote atakayeiacha miongoni mwenyu dini yake,
basi hivi karibuni Mwenyezi Mungu ataleta watu ambao atawapenda
basi nyinyi kama hamtaki kutangaza dini, kama hamtaki kumtangaza Mtume Muhammad, kama hamtangazi Uislamu, hamtaki, mmetulia tu, wewe umetosheka na sala, wewe unasali sana, wewe hata shughuli za kutangaza Uislamu haumo ndani yake.
na watampenda.
Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine, na hao watu Mwenyezi Mungu atawapenda nao watampenda. Sio kwamba nyinyi Waislamu ambao mko katika Uislamu mtaondolewa, mtabaki tu kama kados. Kwa kukataa kueneza dini ya Allah, kwa kukataa kutangaza Uislamu, Mwenyezi Mungu atawaacha pale pale, ataleta watu wengine ambao wanawapenda nao wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao,
Na tena hawana matatizo, wanawapenda wale Waislamu ambao wamewakuta, wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao,
wenye nguvu juu ya makafiri,
na watakuwa wana nguvu juu ya makafiri, hawaogopi. Teremka chini.
wataipigania dini ya Mwenyezi Mungu, wala hawataogopa lawama ya anayewalaumu.
Ndio hao watakuwa wako tayari kutangaza Uislamu na hawataogopa lawama yoyote ya wanayowalaumu, bora kalima ya la ilaha illallah iwe juu. Kwa hivyo sharti ya hao ambao wametajwa hapa wanne, Wakristo, Wasabai, walioamini mitume wa zamani na Wayahudi, sharti ya kupata baraka na kupewa cheo ni kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile anavyofundisha. Na Mkristo akiamini anavyofundisha Nabii Muhammad atakuwa vipi? Qur'ani 2:121.
Qur'ani 2
121.
Qur'ani 2:121.
So Haruni hapa sio tu utakuwa hautatajika tena Mkristo. Ili upate hizi thawabu itakubidi tu.
Alafu ni kwamba Qur'ani hajaizingatia.
naam, Naam.
Mani yu'minu bila, miongoni mwao atakayemwamini. So ina maana hawamwamini Mungu Lazima sharti kwanza aamini Anavyosema.
kabisa. kama anavyosema Muhammad.
Kwa hivyo lazima muamini na ukaamini siku ya kiyama.
Maana hawaamini.
Hawaamini.
So na ndio nikasema nikachukua ni kategori yetu waliosilimu. Kwa sababu ukisilimu already umeamini Mwenyezi Mungu na umeamini siku ya kiyama.
Je,
so wanaotajwa hapa sio kina Haruni.
Haruni anaamini Mungu ana mtoto?
Anaamini Mungu ana mwana. Wanaotajwa pale ni kina Sasaka, Yusufu na wengineo, sio wao Soma andiko.
kabisa.
Wale katika ahlul kitabu tuliowapa kitabu Taurati.
Ndio haya, ndio msingi huu ni kama ule ule. Allah anasema wale waliopewa kitabu, tuliowapa kitabu Taurati, Injili, na Zaburi,
Injili, Zaburi wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila ya kupotoa tafsiri yake.
Ukisoma hizo vitabu sio Biblia, maana Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Unaona, hakuna kitabu Mungu alituma duniani kinaitwa Biblia. Niyo utakuta hata mfasirina wa Qurani yule jamaa anaitwa Sheikh Barwani akiandika Biblia anaweka into brackets, maana hiyo haihusu, haiwezi kuwa, sio maneno ya Allah. So ile kuweka zile ni brackets ni kuonesha haya ni maneno yake, sio ya Allah. Katika maneno ya Allah hakuna tamko ya neno Biblia, hakuna, haipatikani na mpango wa kupatikana neno Biblia katika Qurani hakuna. So ukipata neno Qurani itakuwa into brackets, kumaanisha sio maneno ya Allah, ni maneno ya mfasirina.
Na sio Qurani tu.
Naam.
Hata katika Biblia Ndani ya Biblia hakuna neno Biblia.
hakuna hilo neno. Kabisa.
Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu.
Kama ukienda library tunasema hiyo library iko na Biblia.
Maana yake ni mkusanyiko wa vitabu.
Pale kuna storybook za John Kiriamiti, vile alikuwa mwizi.
Is a Greek word.
So ukipata kitabu cha John Kiriamiti na upate Oxford Dictionary, ukizishikanisha pamoja zinaitwa nini?
Kwa lugha ya Kigiriki maana yake is a Bible.
Inaitwa Bible ama Biblia ama mkusanyiko wa vitabu. So yeyote ambaye anaamini vitabu ambazo Mungu anatabua, Taurati, Injili, Zaburi, akasoma vile inavyopasa kuvisoma,
Hao huiamini hii Qur'ani,
hao watu huiamini hii Qur'ani Wakasilimu.
wakasilimu.
So sharti ukishaamini Muhammad katika Wakristo, obvious utasilimu. Ukishaamini Taurati iliyo sawa, ukiamini Injili, na ndio unaona katika dawa mitaani na katika dawa zile zingine za mihadhara, tunapofikisha dawa, tunapofundisha na Taurati, Injili na Zaburi, wengi husilimu, huja wakasilimu tukiwaonesha Taurati iliyo sahihi, Injili iliyo sahihi kwamba Yesu alienda msikitini, maana ndio dini. Wanasilimu wakiona Yesu alikuwa msikitini, wanasilimu wakimwona Yesu na kanzu, wanasilimu wakiona Yesu akifanya ibada za kusujudu kama ulivyofundisha. So ukisoma hizo vitabu lazima utakuwa Muislamu. Kabla nirejelee katika swali lililokuwa pale la meza ya Bwana, narudi kwako. Kwa nini msikitini hamkatiki? Kwa nini hamuibii Bwana?
Yaani hiyo ni swali ya Haruni na dada yetu Ann.
Naam.
Nafurahi sana kwa sababu kwanza ungefuatilia program ya Yusuf Da-WAA Kenya. Kidogo nilielezea story yangu kidogo pale kabla ya kuwa Muislamu nilikuwa ni nani. Si kwamba tachukia.
Naam.
Si kwamba tachukia wenye kuimba. La, lakini mafundisho kweli nilikuwa mwalimu wa Sunday school miaka 2, choir master in New Apostolic Church 4 good years. Sauti ya kuimba ninayo. Yaani ukitaka soprano utapata, ukitaka alto utapata, ukitaka tenor utapata, ukitaka bass utapata.
Na nyimbo za Kikamba unazijua?
Mundu mukamuwa unthenewe komano haleluya akwatie nguwa sya Yesu navoa Yesu wakulilie. Ukikuimbia hapo utaokoka.
Ndio ile na Kikuyu tunasema Yesu ni araturia tomo rumirire na twambe twirege na tukue.
Unaona sasa, kwa hivyo
Yaani hapo tulikuwa.
unaona sasa eh?
Naam.
Yaani nimekuwa mwalimu wa kuimbisha kanisa, choir master 4 good years, sauti zote niko nazo.
Naam.
Lakini kuimba huku, je, ni ibada ambayo manabii waliamrishwa? Wewe unaoimba, sheria ya kuimba umeitoa wapi? Kitabu cha Zaburi 81:1 kwanza tuanzie pale. Waislamu,
Imagine Saidi na midevu yake akirukaruka msikitini.
hebu niambie itakuwa namna gani? Inakuwa ni mtihani, inakuwa ni mtihani bwana.
Mtihani. Naam.
Zaburi.
Alafu katika nyimbo, ili nyimbo iwe sawa, lazima kupatikane, kama ni kwaya, lazima ipatikane kina dada na wanaume, ndio weke soprano mahali pake, weke alto mahali pake na bass mahali pake.
Naam. Soprano, bass.
Msikitini hatukai wanawake na wanaume, wanawake kwa peke yao na wanaume peke yao. Sasa kama tutaimba itabidi tuimbe wanaume peke yao na wanaume waimbe peke yao, ambaye haiwezekani hiyo.
So itatoka bass tupu.
Ushanielewa vizuri eh? Hebu soma andiko.
Zaburi 80 na ngapi?
1:1.
81:1. Mwimbieni Mungu nguvu zetu.
Mwimbieni Mungu nguvu zetu,
Nyimbo za furaha.
nyimbo za furaha.
Mshangilieni Mungu wa Yakobo.
Asante.
Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda.
Naam. Ndio.
Pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbala mwezi sikukuu yetu.
Ndio.
Kwa maana ni sheria.
Hebu sikia. Kwa maana, rudia hiyo point hapo Kwa maana ni sheria.
Kwa maana ni sheria kwa Israeli.
Kwa hivyo kupitia Daudi ambaye huyu ameitaja, ambaye rafiki yetu amesema Daudi kamwimbia Mungu mpaka manguo ikararuka. Wengine wanasema nguo ikatoka. Kwa pamoja eh? Anasema hii ilikuwa ni sheria kwa kina nani?
Kwa Waisraeli.
Sasa wewe Mkenya, ili uimbe, aliyekupatia permission ya kuimba ni nani? Kwa mfano in Tanzania ni haramu kula mirungi. Yaani ukipatikana na miraa unafungwa kuliko mtu aliyoshikwa na bangi Kenya. Tanzania. Hiyo ni sheria ambayo imefanya nini? Imewekwa. Lakini hiyo sheria Kenya haiapply. Sasa tunaambiwa hii nyimbo ni sheria kwa wana wa Israeli. Wewe Mkenya unaingilia wapi ili kuimba? Wakati ilikuwa ni sheria kwa wana wa Israeli, Mungu alikuja kupitia nabii aliyokuja baada ya Daudi akaipiga marufuku mambo ya nyimbo. Kitabu cha Amosi. Amosi alikuja baada ya Daudi 6:5 nasemaje?
Amosi 6:5.
Ndio.
Amosi 6 mstari wake wa 5.
5. Sasa sikia, nabii aliyokuja baada ya Daudi aliyotumwa na Mungu amekuja kupiga marufuku nyimbo, hakuna tena. Ndio.
Amosi 6:5. Inasema hivi.
Ndio.
6:5 kitabu cha Amosi. Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi
Sasa huyu ni nabii Amosi. Nyinyi mnaimba nyimbo za upuzi.
pamoja na sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Asante. Angalia, because huyu amekuja baada ya Daudi, anatuambia kama vile Daudi na Haruni akamtaja Daudi. Sasa Mungu asemaje? Ndiyo.
Inasema
Rudia tena.
nyinyi mnaoimba nyimbo za upuzi pamoja na sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
Asante. Kwa hivyo hiyo nyimbo zote ambaye zimeshikanishwa za Daudi zimeitwa nyimbo za sasa Mungu akapiga marufuku akasema sitaki kuisikia.
Upuzi.
5:23 hapo hapo Amosi.
5:23 hapo hapo Amosi.
Kwa hivyo nyimbo ilikuwa ni sheria kupitia Daudi kwa wana wa Israeli. Hata maulama wa Kiislamu akubali kwamba Daudi alipatiwa amri ya kuimba, lakini ilikuwa ni ya kwao, na Mungu akaja akaipiga marufuku na ikawa ni haramu. Sisi Waislamu hatuimbi. Twende
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
sasa. Mungu amepiga rubber stamp, hakuna tena, niondolee kelele za nyimbo zenu. Kwa nini?
kwa maana sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu.
Mungu ashapiga, hataki kusikia. Na Mungu asema nyimbo za hekaluni zitakuwa kilio siku ile, asema Bwana.
Hapo lazima ungeweka sawa, maana hawa jamaa wanaweza kukuambia ni nyimbo za kina Lucky Dube na Bob Marley.
Naam.
Ni zile zile za kule kwao.
Mungu asema nyimbo za hekaluni sio, hebu soma hiyo andiko 8:3.
8:3
Sio Amosi,
Amosi.
Tena nyimbo za hekaluni.
sio zile za kina Diamond na kina Alikiba na wengineo, hiyo ni kando.
Naam. Hizo kwanza kando.
Nyimbo za hekaluni.
Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Ndiyo. Kwa hivyo kabla ya siku hiyo uende ukalie, wacha kuimba. Mungu anataka aabudiwe.
Wa viongozi wetu wa dunia ndio wanaimbiwa katika masherehe, wanafurahia, lakini kazi ya Mungu ni kuabudiwa, sio kuimbiwa. Masherehe wanafurahia, lakini kazi ya Mungu ni kuabudiwa, sio kuimbiwa.
Nimesikia aya imesema nyimbo za upuzi.
Naam.
Na kweli ukienda kule kuna nyimbo zingine hata ukijaribu kutafsiri unashindwa zinasema nini.
Yaani
Imagine mtu anaiba anasema mwathani ti makovokovo we magoro wekera, hiyo ni nini sasa? Ati Mungu sio magambut uchukue miguu uvae. Sasa nani alisema Mungu ni gambut?
Hatari sana.
Ndio hizi nyimbo Mungu anasema mnaiba nyimbo za upuzi.
Ustadhi, hata sio gambut, makovokovo. Makovokovo ni viatu ambao umevaa kubwa.
Zile mako. Ati mwathani tiba. Alafu Haruni akaja akauliza kuhusiana na meza. Nyinyi mnaamini meza ya Bwana? Meza tunayoiamini ni ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani sura ya 5. Mwenyezi Mungu amepatia sura ya 5 ndani ya Qur'ani, ameipatia sifa.